Mtazamaji wa TV ya Gatty na AfyaTips, tutaenda kuongelea mfumo wa uzazi wa mwanamke ikiwa na kwenye ikihusisha tatizo la hormonal imbalance. Hormonal imbalance ni mvurugiko wa homoni au vichochezi vya mwili kwa mwanamke. Vichochezi vya mwili kwa mwanamke ambavyo ni progesterone na progesterone. Vichochezi hivi huratibu mfumo wa uzazi wa mwanamke kama vile kubeba mimba, kuweka mpangilio wa hedhi, kuweka sawa mfumo wa uzazi. Pia ili mwanamke uonekane kwamba una tatizo la hormonal imbalance, itakuonyesha dalili zifuatazo kama vile kupata hedhi ambayo inabadilika badilika, haikai katika mpangilio maalumu. Dalili nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Pili, kukosa ute wa ovulation. Ninapomaanisha ute wa ovulation ni ute wa uzazi. Nikisema ute wa uzazi, watu wataanza kusema mbona mimi huwa napata ute? Usio huo ute ambao una rangi nzito, una rangi ya maziwa na ni mzito. Ovulation, ute wa ovulation unakuwa hauna rangi yoyote, ni rangi nyeupe kama maji na unavutika vizuri. Sio ute ule ambao unaupata ambao ni mzito unaonyesha kwamba una infection kwenye mfumo wa uzazi. Na sababu zinazosababisha kwamba hormonal imbalance iweze kutokea kwa mwanamke, kitu cha kwanza ni utumiaji wa uzazi wa mpango kama vile sindano, kijiti na vidonge. Kitu cha pili ni stress na msongo wa mawazo. Wanawake wengi wanaandamwa na stress na msongo wa mawazo ambao unaweza kuwapelekea mfumo wa uzazi kubadilika na vichocheo kupungua au kuongezeka sana. Kitu kingine, utoaji wa mimba mara kwa mara. Utoaji wa mimba mara kwa mara pia uweze kuchangia hormonal imbalance. Tatizo la hormonal imbalance linatibika na suluhisho linapatikana. Kwa mnaohitaji suluhisho au kunipigia kwa namba ambazo zinapita chini hapo kwenye skrini yetu. Pia anaweza kuja kwenye peji yangu ya Gatty na AfyaTips kwa kuweza kupata maelezo zaidi na ushauri.